Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Makete mkoa wa Njombe. Mkoa wa Njombe kama ilivyokuwa mikoa mingine tunashiriki katika maonesho haya ya utalii Karibu Utalii Kusini. Ni maonesho ya kutangaza utalii kwa maana ya fursa zilizopo katika ukanda huu wa kusini, mikoa yote ya nyanda za juu kusini. Ni utaratibu ambao tumejiwekea ukanda huu kuwa na maonesho ya utalii na ni jitihada za kuunga mkono maono ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kutangaza utalii wa Tanzania, kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea katika vivutio vilivyopo katika maeneo haya kwetu. Kwa kusini tukaamua tuje na jambo hili, utalii karibu kusini, kwa ajili ya kutangaza fursa za uwekezaji uliopo katika mikoa hii. Na kwa ujumla mkoa wa Njombe tunajinasibu kwa uwepo wa malighafi kwa maana ya makaa ya mawe pamoja na chuma. Tuna chuma kule Liganga, tuna makaa mawe kule Ludewa kule, yote yanapatikana Ludewa, na tumekuja kuonesha hapa kwa ajili ya kuitangazia dunia, kuonyesha dunia kwamba fursa ya makaa mawe pamoja na madini ya chuma ipo mkoa wa Njombe, wilaya ya Ludewa. Lakini vile vile mkoa wa Njombe tunazo hifadhi, tuna vivutio vingine vya asili. Hifadhi ya Taifa ya Kitulo iko kule Makete, lakini kuna hifadhi ya Mpanga Kipengere ambayo ni hifadhi inayohusisha kulinda viumbe pale Mpanga Kipengere. Tunachosema ni nini? Kwamba fursa ya uwekezaji katika miundombinu mbalimbali bado ipo. Tunaendelea kuwakaribisha wawekezaji katika kuwekeza mahoteli na maeneo ya camping kule Makete kwa maana ya hifadhi ya Taifa ya Kitulo pamoja na Mpanga Kipengere. Lakini vile vile tunaendelea kuwaita wawekezaji waende Ludewa kuwekeza katika makaa ya mawe pamoja na madini ya chuma. Bado fursa ni kubwa na reserve iliyopo kule tunaambiwa ni kubwa, inaweza kutumika hata miaka zaidi ya 100 ijayo. Kwa hiyo Njombe tuko vizuri sana katika uwekezaji, na sisi kazi yetu kama viongozi ni kuweka mazingira bora ya wanaotaka kuwekeza wafike Makete, wafike Njombe mjini, wafike Ludewa, wafike Wanging'ombe, waone namna ambavyo tunaweza kushirikiana nao katika kuwekeza kupitia fursa mbalimbali za kilimo, madini na mambo mengine. Kwa wilaya Makete katika kipindi hiki cha miaka takriban miwili mitatu tunatangaza kilimo cha ngano. Tunafahamu kwamba ngano inahitajika sana sokoni, kwa maana ya kwamba mahitaji ya ngano kwa nchi Tanzania ni zaidi ya tani milioni 1 kwa mwaka, lakini uwezo wa kuzalisha tunaambiwa ni takriban tani 90,000 mpaka 100,000. Kwa hiyo tuna upungufu wa tani takriban 900,000 kila mwaka. Wilaya Makete tumeweka mkakati wa kulima ngano, kwa maana ya kwamba kama wilaya tuna fursa hiyo, kwa maana ya hali ya hewa, jiografia na utayari wa wananchi na uwepo wa mashamba, tunawekeza katika kilimo cha ngano. Na kwa namna pekee kabisa naomba niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameweka mkazo katika kilimo cha ngano, na wilaya Makete tumepata mwaka jana, kwa maana msimu uliopita, tani 80 bure kabisa tumegawa kwa wakulima, tumesha tukalima tukavuna na sasa tunauza. Sasa mwaka msimu uliokuja tunapewa kwa ahadi ya Mheshimiwa Bashe kupitia kwa Mheshimiwa Rais pia na Mheshimiwa Rais pia kwamba tunaenda kupewa tani 1000 za ngano mbegu, kwa maana ya kusambaza, kugawa kwa wakulima bure. Kwa hiyo tani 1000 tayari zipo, zimeshapatikana. Ninachoomba sasa ni kuwakaribisha watu wote waliopo maeneo yoyote Tanzania waje Makete kuchukua ardhi kwa ajili ya kulima ngano, na mbegu ya ngano tutatoa bure kwa wakulima wote. Tani 1000 ni sawasawa na ekari zaidi ya 15,000. Kwa hiyo tunataka tulime zaidi ya ekari 15,000 kwa kugawa mbegu za ngano bure kwa wakulima. Sasa unachotaka kufanya ni nini? Njoo Makete, eleza nia yako, tutakuonyesha maeneo yenye mashamba, na kukodisha shamba inakwenda kati ya shilingi gharama kati ya shilingi 30,000 mpaka shilingi 50,000. Huwezi kushindwa kulipa. Na utapewa mbegu bure, utalima na uhakika wa soko upo 100%.